Unajua, ndio nilikuwa nimekaa nikaanza kufikiria hii mambo ya Senior Dave na hawa mafans wa Senior Dave. Ni kitu ilipangwa for long time. Ni kitu ilikuwa imepangwa for long time ago. Hawa mafans wake akina Malaika Norway walikuwa in cult altars long time ago, but hatukuwaijua. Lakini tunasemaga Mungu, wakati wa Mungu ikifika, mambo yote inawekwa wazi. Mambo yote inawekwa wazi kabisa, inawekwa wazi. Hatukuwa ijua Malaika is so evil. Hatukuwa ijua Malaika ni malkia wa baharini. Hatukuwa ijua Malaika wanatoa sacrifice mahali. They look innocent, but inside their hearts, inside their hearts, ni shetani ametawala. Na one thing nimekuja kurealize na hao watu wa Illuminati, mtu kama Malaika, yani she wants to manipulate people or she still manipulates people wakati mambo yote imejulikana. Bado anajaribu kumanipulate watu akili. But for now guys, I know hakuna mtu anakubebea akili. Usibebewe akili ya kuingizwa Illuminati. Be you and be yourself and know where you belong. Malaika Norway asikubebea akili, akupumbaza akili. That woman, she's manipulating people's brains. Malaika Norway, she is in a cultic altar. She is in a cultic altar. She is an Illuminatic. Hata kama wewe ni mtu wa kiroho, uso yake inakuonyesha tu huyu mwanamke huyu. You can see outside. Hata before ingie ndani yake, you can just see physically. She's not a good woman. Ni wale mafans wa kukuuma wanakupuliza, wanakuuma wanakupuliza. And for now, unajua shetani hachoki. Shetani hakuna siku anachoka. You can imagine Malaika ameishi kuja live na kitu moja tu. Malaika anakuja live na kitu moja tu. Kumanipulate watu akili na kitu moja tu. Unajua hizo maaudio Malaika anaweka ni zile maaudio walikuwa wanaongea kule nyuma before Jerry akuja akombolewe live. So anawekea watu zile maaudio back then, back then, back then. Zile maaudio za nyuma before wakuje wakomboe Jerry. Ndio zenye Malaika ameishi kutuwekea. Ndio zenye Malaika ameishi kuongelea. Hana kitu ingine na shetani hachoki. Imagine Malaika anakuja live saa 1, anamaliza saa 8 ya usiku. Yaani masaa sasa ya mashetani imeinuka. Yaani hiyo masaa saa 6, saa 7, saa 8 inakuanga masaa ya mashetani. Yaani masaa ya Illuminati zao sasa zinafanya kazi. Masaa ya Illuminati yao inafanya kazi. Shetani anaanzanga kazi zake saa 6 ya usiku. That's why huwa unaambiwa anza kuomba midnight because hizo maroho zinakuanga zimetawala. Unaanza kuomba midnight. If you are a good prayer warrior, unaanza kuomba at midnight ndio ufukuzane na hizo mapepo za Illuminati. Hizo miroho zinakuanga zimechukua anga. That's why unapatanga mtu alikufa saa 6 usiku. Zile miroho zilitawala. Miroho za shetani, miroho za kifo. Zinakuanga zimetawala. Mtu anakufa saa 6 ya usiku, mwingine saa 8, mwingine unasikia oh, kitu imeibiwa, sijui nini imechomeka saa 8 ya usiku. Oh, nini sijui imechukuliwa saa 9 ya usiku. You see? Shetani akitawala, maombi tu ndio itasaidia. Malaika hata zikiki tu.
Malaika ni mirozi na mcontrol. Na hawezi kubali, hawezi kubali, hawezi kubali, shetani hawezi kubali. Na hakuna shetani, siku shetani atakubali kushindwa. Keep that in mind. Shetani hachoki. Hawezi choka. That's why mnaona Malaika hawezi choka. Uingie live asubuhi saa 1 ya usiku, utoke live saa 8 ya usiku. Wewe unaona hiyo inawezekana kweli? Kwani Malaika aliumbwa na mbwa ama alizaliwa na ng'ombe? Malaika alizaliwa na ng'ombe? Yaani hata hawezi pumzika. Pe, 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 pe. Ai. Huyu ni mwanamke aina gani jamii? Hachoki kuongea? Ah, da. Hizo mapepo ni mbaya. Mapepo za danga, danga, danga. Mapepo za Norway mbaya. Mwanamke hachoki. Pe, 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 prrrr. Hananga break. Prrrr. Hana break. From saa 1 to saa 8 ya usiku, someone is just talking. Ah, bwana, nyinyi msibebewa akili na Malaika. That woman is evil. If you want to join cultic altars, shauri yako. Na watu walijoin cultic altars wengi, waliweka watu wa cultic altars wengi. Mkikumbuka Nuru ya Uzima TV, sasa ni Nuru ya Giza TV, alikuwa anapea watu pesa. Ati mtu fulani ako na shida, Malaika anasema mtu fulani ako na shida apewe pesa. Unapewa pesa 10,000, 5,000, 3,000. Hao watu waliingizwa Illuminati direct. Na hii imejulikana tu wakati hii mambo ya Illuminati, wakati Jerry amekuja kutoboa siri zao. Watu waliingizwa Illuminati kitambo, sisi ndio tunajua sahi. Sisi ndio tunajua sahi. Zile pesa ambazo Nuru ya Uzima TV, Nuru ya Giza TV alikuwa anapea watu, those people walikuwa wanaingizwa Illuminati. They were registering in Illuminati. Wewe, wewe, mtu anakupea tu pesa, hujui zinatoka wapi. My friend, mimi siwezi chukua mtu anipee pesa na sijafanyia kazi yangu. Heri nioshe maiti wanipee pesa nijue hii ni ya jasho langu, lakini sio mtu kunipa pesa. Sio mtu kunipa pesa yenye sijatokea jasho. I cannot take. I cannot. So watu mliingizwa Illuminati kitambo, sio saa hii. Ile pesa ilikuwa inatumwa pale kwa Malaika, ati Malaika anakuja ako na mtu wa kusaidia, unaona Nuru ya Giza anatuma pesa. They were registering in Illuminati. So ukisikia hao watu, mtu ako comment section anapinga, jua alishaingizwa kitambo wakati walitumiwa pesa. Bye bye and remember that. Usikubali Illuminati ikubebea akili. Kaa chini, jifikirie wewe mwenyewe. Bye bye.